Ambayo ni ya kunusuru watoto waliokuwa wanazaliwa wa kiume. Wakaenda wakasema hivi, nendeni mwambieni, wakamwambia kwamba hawa watu wana nguvu sana, hawa watu wanawake wa Kiebrania, wali kabla hatujawafikia kuwazalisha wameshazaa. Hivyo unanielewa? Kabla ya kuwafikia wao wameshazaa. Kwa nini wameshazaa? Wana nguvu kuliko sisi. Yaani hao wana wa Waebrania, wanawake wa Kiebrania wana nguvu sana. Maana yake nitumie neno hili, hawa wacha Mungu, hawa watu wa Mungu wana nguvu sana, wana uwezo mkubwa kuliko hata wanawake wa Kimisri. Wana uwezo, wana nguvu za ajabu. Maana kabla tujawafikia wao wameshazaa wenyewe wenyewe bila hata tatizo lolote. Farao akawaambia sawa, hii hapo tumeshindwa. Haya, tunaandaa tena nyingine. Piteni, uweni watoto wote wa kiume. Kuna kitu nakufundisha, uweni watoto wote wa kiume. Angalia, bado Mungu alikuwa pamoja na nini? Alikuwa pamoja na Musa. Angalia, Musa alikuwa ni mwana wa agano. Wewe unajua ni watoto gani ambao wako tumboni mwako? Wewe unajua watoto gani uliowazaa? Kuna wakati, ngoja nitumie neno hili, kwenye mtaa roho ya uovu inaenda ikaingia kwenda kushambulia watoto, ikashambulia familia. Kumbe lengo sio wale, lengo ni mwanao. Narudia tena, aliyebeba hatima ya familia. Lengo ni hao. Na ujue kabisa kwamba kwenye familia, kwenye mitaa kuna roho zinazotumwa kwa ajili ya watu special ambao Mungu yuko nao. Maanake kwamba adui anataka uwe hatima zao. Hivyo usipokuwa mtu wa kuombea watoto wako, ndio maana nimekwambia kwamba mama uliyeko hapo, baba uliyeko hapo, lazima uombee watoto wako. Mashuleni huko wanakosoma kuna roho zinazotumwa kule. Hata hivi vizawadi vinavyokuja kuja huko kwa wanafunzi, kwa watoto huko shuleni na nini. Mwana wa Mungu, tuombe sana. Ni mission ya adui kumaliza watoto wetu. Wakila tu wameisha. Maanake kwamba kile kilichoko ndani wamekichukua. Huwezi jua anayetoa zawadi, je, hiyo zawadi ametoa kwa Mungu ama la? Maanake hilo linatakiwa watoto wetu wanapokwenda mashuleni tuwaombe. Narudia tena, tuwaombe. Waombe. Kwa hiyo usiposimama kama mzazi, usipotaka nguvu za Mungu zikufunike, kuna vitu tutafanya. Ngoja nitumie lugha hii tena. Wote wanaofanya biashara huko hawafanyi biashara iliyo halali. Ngoja nitumie neno iliyo halali kwenye ulimwengu wa roho wa Mungu aliye hai. Lakini kwenye ulimwengu wa giza ni halali. Na hata Tanzania ni halali. Kuna mtu ananielewa? Narudia tena, Tanzania ni halali. Lakini ukija kwenye swala la spiritual sio halali. Kazi watu wanazozifanya, yani Tanzania imehalalisha. Lakini kwako wewe ambaye uko kiroho sio halali. Unanielewa ninachozungumza? Na ndio maana kila mmoja anapofanya lazima nguvu za Mungu zikufunike ili ujue kupambanua ni lipi hili ni baya au ni jema, hili ni safi au sio safi. Maana yake kwamba ili kusaidie uendelee kuwa mtu wa rohoni. Mtu wa rohoni ndiye anayetafutwa. Na ngoja nikwambie, mashambulizi mengi makubwa yanaelekezwa kwa watu wa rohoni, kwa sababu wao ndio waliopewa dhamana ya kupindua ulimwengu, kubadilisha hatima za watu. Hata huko unakoishi wewe, yani adui hakutaki, yani utakiwi. Ndio maana vita ulionayo ni kubwa kuliko hata watu wengine. Usipojua hivyo, maana yake kwamba utatembea ovyo ovyo, utasema ovyo ovyo, utakula ovyo ovyo. Kila mahali wewe utaenda, mahali ambapo hata hukutakiwa kwenda, lakini hukutakiwa kwenda. Mungu atusaidie sana. Nguvu za Mungu zikufunike kama kivuli. Unapokuwa zinakufunika, maana yake zitakufanya wewe uwe mtu ambaye utazalisha mema. Angalia vitu tulivyo navyo ndani. Ngoja nitumie lugha hii tena unielewe. Ngoja nitumie lugha hii tena unielewe. Mpaka leo nikiwauliza nyumbani kwetu, hata sasa wanaotufuatilia hawakuwaza hata siku moja kwamba mimi nitakuja niwe mchungaji. Hawakuwahi hata kuwaza, hakuna hata mmoja. Narudia tena uelewe. Maana yake kwamba kuna watu muhimu kwenye familia. Hata wewe hapo ulipo, kuna jambo liko ndani mwako, kuna jambo litakiwa kulifanya na leo ungekuwa umefika, lakini kwa sababu hujataka kumtafuta Mungu ili udhihirishe kwamba wewe ni nani, na uweze kujulikana kwamba wewe ni nani kama bado hujataka kumtafuta Mungu.
Ili akudhihirishie kusudi lililoko ndani mwako. Zaidi sana nakwambia hivi, utang'ang'ania sehemu uliopo ukajua kwamba ndo hapo ulipo. Unanisikia? Utang'ang'ania, utang'ang'ana na unasikia amani na unapata fedha, lakini kuna eneo tu muhimu ambalo utakiwa usimamie hilo eneo na ukatoka haraka. Maanake kwamba kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Hata kama una miaka 80 sasa hivi, usiwe na shaka. Muulize tu Mungu, kusudi lako ni nini? Maana si umeshachelewa, ukimbie tu na huko kuchelewa kwako, yamkini Mungu atakuonea huruma. Hivi unanisikia? Naongea na wewe au ulioko hapa? Yamkini Mungu atakuonea huruma. Ndio maana wote ambao mko hapa leo, wote hapa ambao mko hapa, wote ambao mko hapa hivi, wote ambao mko hapa. Hata leo nikiwauliza maswali, hivi wewe ni nani? Utasema tu kwamba mimi ni Grace. Kusudi lako ni nini hapa duniani umekuja kufanya? Tai, sijui tai. Mimi nimekuja tu ili niolewe, nizae watoto. Hilo sio kusudi. Mnanisikia? Mimi nimekuja tu ili niwe na watoto, afu maisha yaende. Kwa hiyo hamna chochote ambacho unaweza kukifanya hivi na hivi na hivi. Ai. Yaani mimi naona yani nisukume tu maisha niende, sijui hata nitakufa nikiwa na miaka mingapi. Wengi ndio hivyo walivyo. Mungu atusaidie sana. Sema leo narudi. Sema narudi. Hivi wewe unafikiri kwamba nani Mariamu alikuwa tu hajaitwa tu mama wa Yesu? Nakuuliza wewe. Yaani huyu aliyembeba Yesu tumboni atakuja tu aitwe tu yeye mama wa Yesu? Huko mbeleni alikuja kufanya mambo makubwa na yeye. Maana yake huko mbeleni baada ya kuwa tayari anaendelea, yeye ndiye aliyekuwa amebeba huduma, yeye ndiye alikuwa wanabeba huduma. Maana yake alikuwa wao ndio waliokuwa wanawahudumia watu. Hivi unanisikia? Maana yake kwamba kusudi lake ilikuwa ni kwamba cha kwanza wewe tutapitisha kwako, huyu Mungu atapita kwako. Cha pili wewe ndio utakayekuwa, nyie ndio mtakaokuwa wabeba maono, wasaidizi wa huyu bwana mkubwa. Hivi unanielewa? Ndio maana kuna sehemu alikuwa anawaambia watu, jamani, kule Kana ya Galilaya, baada ya kuwa watu wamekosa, wamekunywa nani yao, wamekunywa divai yao ikawa ikaisha, akawaambia kwamba nendeni kwa huyu, msikilize lolote atakalowaambia, msikilizeni. Maana alikuwa ni msaidizi, ndio alikuwa anawasaidia wale watu wengine. Jamani, sikilizeni, atakalowaambia lolote nyie sikilizeni, tiini tu. Na ni kweli waliposikiliza mambo yakaenda. Maana yake kwamba alikuwa ni msaidizi. Kabla hawajamfikia Yesu walikuwa wanaanzia na kwao. Nasikia watu wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima mtu wa Mungu ukubali mabadiliko. Kubali mabadiliko kwenye maisha yako. Unawaza mateso uliyoyapitia jana,